Na hatimaye michuano ya soka barani Ulaya iliendelea wikendi hii katika ligi tofauti zikiwemo ligi kuu Uingereza maarufu EPL, ligi kuu ya Uhispania La Liga, ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga na ligi kuu ya Italia maarufu Serie A. Mwanahabari wetu wa spoti Njama Gikomo ana kina cha taarifa hii.
Katika michuano ya ligi kuu Uingereza EPL, Tottenham Hotspur ilipata kichapo cha 2-1 ugenini dhidi ya Wolves. Arsenal ilipanda hadi nafasi ya pili kwenye jedwali baada ya ushindi wa 3-1 dhidi ya Burnley, nayo Manchester United ikaingia katika nafasi ya sita baada ya kupata ushindi wa 1-0 dhidi ya Luton Town. Newcastle United ilipoteza 2-0 ugenini dhidi ya Bournemouth. Kwenye ligi kuu ya Uhispania La Liga, viongozi wa ligi Girona FC walipata ushindi wa 2-1 ugenini dhidi ya Rayo Vallecano. Real Sociedad wakailabua UD Almeria 3-1. Granada ikatoka sare ya bao 1 dhidi ya Getafe, nayo Real Madrid wakaiadhibu Valencia FC 5-1 katika uga wa Santiago Bernabeu. Katika michuano ya raundi ya 11 ya ligi kuu Ujerumani maarufu Bundesliga, Gladbach iliwadhibu VfL Wolfsburg 4-0. Augsburg ikatoka sare ya bao 1 dhidi ya Hoffenheim, nao mabingwa watetezi Bayern Munich wakailabua Heidenheim FC 4-2 katika uga wa Allianz Arena. Borussia Dortmund ilipokea kichapo cha 2-1 ugenini dhidi ya VfB Stuttgart. Kwenye ligi kuu ya Italia maarufu Serie A, Genoa ilishinda 1-0 dhidi ya Hellas Verona, nayo AC Milan ikatoka sare mabao 2 ugenini dhidi ya Lecce. Mabingwa mara 36 Juventus walipanda hadi nafasi ya kwanza kwenye jedwali baada ya kupata ushindi wa 2-1 nyumbani dhidi ya Cagliari, nayo Monza ikatoka sare ya bao 1 dhidi ya Torino. Na katika ligi ya Ufaransa maarufu Ligue 1, Montpellier ilitoka sare tasa dhidi ya Nice na mabingwa watetezi PSG wakapanda hadi nafasi ya kwanza kwenye jedwali baada ya kupata ushindi wa 3-1 ugenini dhidi ya Reims kupitia mabao ya mshambulizi matata Kylian Mbappe, nayo AS Monaco ikatoka sare tasa ugenini dhidi ya Le Havre. Njama Gikomo, Runinga ya KU.